Siku ya jana Juni 8, rapper KanyeWest alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo ameweza kutimiza miaka 44 tangu aje duniani. And kwenye siku hiyo ilikuwa ni ya kipekee sana, maana vyombo vya habari na hata mastaa mbalimbali kutokea nchini Marekani waweza kutoa wishes kwenda kwa rapper huyu. Moja kati ya wishes iliyokuwa kwenye tension kubwa ni ya Khloe Kardashian, dada wa Kim Kardashian, ambapo tunafahamu ni muda sasa takriban miezi 2 tangu itangazwe kuwa Kim Kardashian na KanyeWest wapo sawa, but Khloe Kardashian aliweka picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha ikiwa yeye pamoja na mpenzi wake, then KanyeWest akiwa na Kim Kardashian, na kisha kusema kuwa "Happy birthday my brother for life." Akawa ameandika maneno yake pale kama sehemu ya kutoa wishes kwa msanii huyu. Hii ni moja kati ya post iliyokuwa na reaction kubwa sana kwa mashabiki kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya familia kina Kim Kardashian pamoja na rapper KanyeWest. Lakini kwa hili ilionyesha kuwa Khloe Kardashian hana noma, yani licha kuwa Kim na Kanye wapo sawa, lakini kwake ameona ni poa tu. Hakuishia hapo. Kwenye posti hiyo Khloe Kardashian, baadaye sana, ni kama masaa 5 au 6 hivi, Kim Kardashian akaja kushusha comment ya kuweka emoji ya pipi, and then kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa amemposti KanyeWest akiwa pamoja naye na watoto wao wanne, na kisha kuandika hivi: "Happy birthday, love you for life." Hiyo ilikuwa ni post ya Kim Kardashian siku ya jana, na aliweza kuipost late sana, ilikuwa ni mida ya usiku. Hiki ndicho kitu ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa kapo hii ya KanyeWest pamoja na Kim Kardashian, ukizingatia aliposti mida ya usiku na watu walikuwa wakisubiria sana kuona kama Kim Kardashian angethubutu kuweza kumposti KanyeWest kwenye siku yake hiyo muhimu ya kuzaliwa kwake siku ya jana. Wengi waliweza kuvutiwa sana na hili na wengine wakawa wanatamani ya kuwa huenda ingekuwa ni bora sana kama kapo hii ingeendelea kudumu kama ilivyokuwa zamani. Ukumbuke Kim Kardashian pamoja na KanyeWest wana watoto wanne na wameweza kudumu kwenye ndoa kwa miaka 7. Sasa hilo ni moja tu, jingine kubwa kwa KanyeWest kwenye siku yake ya kutimiza miaka 44. Unafahamu ni mwaka mzima sasa umeweza kupita tangu atangazwe kuwa mmoja kati ya creative director kwenye kampuni ya mavazi ya Gap, na kupitia brand yake ya Yeezy ikatangazwa kuwa watafanya kazi kwa pamoja. Sasa kwenye siku yake ya kuzaliwa siku ya jana ameweza kutangaza mavazi ya kwanza ambayo wameweza kushirikiana KanyeWest kupitia brand yake ya Yeezy pamoja na kampuni ya Gap kuweza kuleta majaketi ya kipekee sana. KanyeWest pamoja na kampuni ya mavazi ya Gap wameweza kuleta mavazi aina ya jacket, ni rangi ya blue na ni ya kung'ara. Utofauti wa majaketi haya na mengine, yani majaketi ambayo hayana zipu hapa kwa katikati kama ambavyo tumeshazoea, yani mavazi fulani vya kitofauti sana kama unavyoona hapa kwenye picha. And kitu kingine cha kitofauti ni kuwa ni mavazi ambayo yanatengenezwa kwa takataka pamoja na malailoni ambayo yamekwisha kutumika, then wanafanya recycling na kudesign kuwa haya majaketi ya rangi ya blue. Kitu kingine ni kuwa unafahamu kabisa KanyeWest upande wa mitindo, licha kuwa watu wanamfahamu kama rapper kwa kutoa mziki mzuri na pia ni producer, ni music composer, ila upande wa mitindo ni mtu wa kitofauti sana. Kama umekuwa unapenda sana kile ambacho anakifanya, nadhani watu utakuwa mgeni, maana kuna viatu ambavyo wanavitoa vinakuwa ni design ya ajabu sana na huwa vinauzika sokoni katika kipindi kifupi sana, licha kuwa unakuta design ya ajabu sana na wengi wavuti nayo, lakini kuna baadhi ya watu wao wanavipenda na bei yake huwa ni mkasi sana, na hivyo ndivyo ambavyo KanyeWest wanafanya kwa ajili yao. Ameweza kufanya hivyo pia kwenye majacket, yani majacket ambayo ukiangalia kwa haraka haraka, kama usipoangalia vizuri unaweza kudhani ni majacket ya kawaida tu, lakini yako well designed, ni ya kitofauti sana. Na sasa ambacho unatakiwa kukifahamu kupitia majaketi haya ni kuwa yatauzika nchini Marekani tu, hawatayauza nje ya Marekani, si Asia, Afrika na sehemu zingine, but haya ni majaketi mahususi kwa watu wa Marekani, na jaketi moja linauzwa kwa dola 200 sawa na 463,000 pesa za Kitanzania. Hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek.